لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, vipenzi vyetu kutoka katika nchi mbalimbali na ambao tayari mmemiminika kwa kasi kabisa katika kujisajili katika dua yetu hii ya masiku 10 ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ile sadaka ambayo nyinyi mmekuwa mmeitoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukashiriki na yale makundi ambayo tumekuwa tukiyahudumia wenye hali duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili na wao waweze kujiona furaha, ili na wao waweze kupata faraja, lakini kadhalika na wao waweze kuona wanao ndugu zao Waislamu ambao bila shaka hawakuwatupa mkono bali wamewashika kwa namna zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, mashallah, ulichokifanya ni kikubwa sana. Allah atakulipa, na katika dua tunazoziomba basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kaka Abdullahi katika ardhi ya Qatar, jambo uliofanya ni kubwa sana, Allah atakulipa, na katika dua si tunanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri. Lakini ndugu zangu mlio katika maeneo ya aina mbalimbali katika ardhi ya Uingereza, makubwa mlioyafanya bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Na kaka zangu katika ardhi ya Zanzibar, makubwa mlioyafanya Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia kila la kheri. Na wale walio hapa hapa Dar es Salaam na katika mikoa ya nchi yetu hii ya Tanzania, Allah awalipe kila la kheri. Na wewe mahala pote ulipo, fursa ndiyo sasa, nawe tumia fursa hii ili uweze kuungana na wenzako katika jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna dua adhim ambayo tunakusudia kuifanya na itayoanza siku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, ambapo ndugu zetu wao watakuwa wapo haji wakimlabi Allah subhanahu wa ta'ala, hali wakisema labbaik allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wakati wanasema haya, nasi tunanyanyua mikono kumwambia Allah katika shadaidi zetu za aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, haya masiku 10 ni masiku bora sana yanayohitaji tuyatumie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka kwa wale ambao tuna shida na dhiki na mitihani, matatizo ya hapa na pale, lau tutanyanyua mikono kwa pamoja, hali ya kuwa tumetekeleza zile shuruti ambazo tutakazoelekezana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hayataisha masiku haya 10 ila Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametujibia na kutupa kile ambacho tunachotamani katika mazuri na kutuondolea yale ambayo tunayotamani katika mabaya, katika maradhi, katika mitihani, hasadi, vijicho, fitna za aina mbalimbali. Kwa hurma na utukufu wake Allah, makubwa yanakuja kupatikana. Bila shaka yapo maneno ya wanawavyoni wanasema, al-ashru al-awwalu min dhilhijjati min mawasimi taati al-azimati allati faddalaha Allahu ta'ala ala sairi al-ayami al-amme. Ulama wanasema, anasema al-ashru al-awwalu, ya kwamba lile 10 la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, mimma wasimi taa, hayo masiku ni katika masiku ambayo ya msimu wa kufanya taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena al-azima, tena taa za aina mbalimbali zilizokuwa kubwa kabisa, allati faddalaha Allahu Ta'ala ala sairi al-ayami al-am. Haya ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa fadhila iliyokuwa kubwa kabisa kabisa miongoni mwa baki ya masiku mengine ya mwaka. Hizi siku 10 ni siku bora sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipa fadhila ya hali ya juu, na si tutumie fadhila hiyo kunyanyua mikono kwa pamoja kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka yetu yanakwenda kufanikiwa biidhnillah.
Msingi yakini na imani iliyothabiti ya kwamba tunayemwambia ndio yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ni yule ambaye anapotaka kitu basi husema kuwa nacho kikawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ulama wakasema yanbaghi ala almuslimi an yastaftiha hadhihi alashara bitaubati nasuhin ila Allahi azza wa jal. Ulama wakasema inatakiwa kwa Muislam an yastaftiha hadhihi alashara, ajitahidi sana kuyafungulia masiku haya 10 bitaubatin nasuhin, kwa toba mbalimbali ambazo bila shaka ataweka ahadi ya kutorejea katika maasiya, ataweka ahadi ya kutorejea katika madhambi ila Allahi azza wa jal, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yastakthira min al-a'mali salihati umuman, kisha ajitahidi sana mtu huyu ndani ya masiku haya 10 afanye wingi sana wa kufanya amali za kheri, tena za kila namna. Ikiwa ni sadaka, toa sana katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Lakini kadhalika ikiwa ni ukweli, jilazimishe kuwa mkweli sana katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Lakini kadhalika ikiwa ni ibada ya saum, funga sana katika masiku haya ya Dhulhijja. Ikiwa ni ibada ya kuamiliana na watu katika muamala uliokuwa bora, fanya sana katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Fanya wingi wa al-a'mali saliha, ya amali njema umuman, bila kubagua udogo wa amali hizo au bila kubagua ukubwa wa amali hizo, kwa sababu ndani ya masiku haya 10 amali zinajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na zinapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ulama wakasema thumma tataakadu inayatuhu bisiyam, kisha wakati unatoa sadaqa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itilie nguvu na kuilinda ile sadaka au amali njema uliyoifanya kwa kufanya saum, kwa maana kwa kufunga katika haya masiku 10, wal iktharu min at-takbir, na kufanya wingi wa kufanya takbir kwa Allah subhanahu, wa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, watahlil, na ufanye wingi wa kuleta la ilaha illa Allah, watahmid, na wingi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watasbih, na wingi wa kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Basi haya yakifanyika ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, Allah humfanyia wepesi mja wake, Allah humfanyia sahali mja wake, Allah humsamehe mja wake. Lakini kadhalika mambo mazuri hufanikiwa biidhnillah. Kwa hali ya namna hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia biidhnillah, tutakuwa na dua maalum kwa ajili yako wewe ambaye umeungana nasi katika masiku 10 ya Dhulhijja, tukinyanyua mikono kwa pamoja na kumwambia Allah dhidi ya shadaidi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitusibu katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu yangu, bila shaka wasiliana nasi sasa kwa namba hizo tukupe utaratibu, nawe ingia katika utaratibu haraka biidhnillah, kama walivyofanya ndugu zetu kina dada Isabela, kina ndugu yangu Sheikh Abdullah na wengineo wengi katika nchi mbalimbali, wamesema hili hatutaki kulikosa. Bila shaka hatujui, huenda mwaka huu ikawa ndio mwaka Mwenyezi Mungu amekusudia kupitia dua zetu Allah akayafanikisha ya kwako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu wetu ni kwamba siku ya mwanzo ya Dhulhijja tutanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua maalum limahabbati wa taskini zauji wa zauja wal amili wal ma'mul. Tutanyanyua mikono tukimwambia Rabbi katika dua maalum, tunamuomba Allah ajalie mapenzi na huruma na mahusiano yalokuwa bora, maelewano yalokuwa mazuri, lakini na masikilizano bora baina ya mke na mume, lakini kadhalika walamili walmamul, na Allah ajalie mapenzi, ajalie masikilizano, ajalie maelewano, lakini kadhalika Allah ajalie mahusiano yalokuwa bora baina ya mfanyakazi na bosi wake. Bosi awapende wafanyakazi wake, wafanyakazi wampende bosi wao, wafanye kazi vizuri biidhnillah, neema Kupatikana siku ya kwanza ya Dhulhijja, tutanyanyua mikono tukimwambia Allah, ya Rab, waja wako walio katika maeneo fulani na fulani, ya Rabbi wajalie mapenzi katika ndoa zao, ya Rabbi jaalia mahusiano bora katika ndoa zao, ya Rabbi jaalia maelewano bora katika ndoa zao, ya Rabbi jaalia muwafaka mzuri katika ndoa zao. Basi kila mmoja amuheshimu na kumjali mwenzake kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Lakini kadhalika na wafanyakazi na mabosi zao, Allah jaalia wafanyakazi wajali kazi wanayoifanya na mabosi pia wajali wafanyakazi wao na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni siku ya kwanza ya mwezi katika masiku 10 ya Dhulhijja biidhnillah. Lakini siku ya pili tutanyanyua mikono na kumwambia Allah lilbaraka, kuomba baraka katika kipato tunachokipata. Kuna watu wana kipato kizuri lakini hakina baraka, kikiingia tu mkononi basi hapo hapo tayari ataanza kupata matatizo haya na yale, ili mradi kile kilichoingia kiweze kupukutika na kumalizika katika hali ya aina moja au nyingine. Wasiliana nasi tukupe utaratibu, utekeleze rasmi wa utaratibu, nao uingie katika orodha ya wale ambao bila shaka tutanyanyua mikono tukimwambia Allah, mja wako fulani na fulani, ya Rabbi watengenezee majambo yao kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Siku ya pili itakuwa ni dua maalum lilbarakati walhifdhi, ya kuomba baraka na kuomba kinga fi amwali, na katika mali zetu, wa anfusina, na hata sisi wenyewe, lakini kadhalika wa wadhaifina, na kazi zetu Mwenyezi Mungu azilinde, kazi zetu Mwenyezi Mungu azipe baraka, kazi zetu Mwenyezi Mungu azinusuru na mahasadi wa aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Lakini kadhalika siku ya tatu miongoni mwa masiku ya Dhulhijja tutanyanyua mikono tukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala litardi kulli afatin, kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe kila aina ya maafa katika majumba yetu, aondoshe kila aina ya maafa katika familia zetu, familia ziwe salama, ziwe imara, ziwe vizuri, yanayopangwa katika majambo yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni siku ya tatu katika masiku 10 ya Dhulhijja. Tutanyanyua mikono tukimwambia ya Rab, mja wako fulani akiwa mahala fulani, ya Rabbi tunakuomba kwa hurma na utukufu wa masiku haya, ya Rabbi tunakuomba muondolee maafa katika kila shughuli anayoifanya. Lakini siku ya nne katika masiku ya Dhulhijja tutanyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala liljahi walqabul, kwa ajili ya masala ya kuomba mvuto na kukubalika katika jamii. Tutamwambia Allah, mja wako aliye katika ardhi fulani au katika nchi fulani, ya Rabbi mjalie mtu huyo awe na mvuto katika jamii yake, lakini awe ni mtu anayekubalika kuanzia katika familia yake, katika mtaa wake, lakini katika jamii yake, katika shughuli zake. Ya Rabbi mjalie mvuto na awe ni mtu mwenye kukubalika kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ili nawe uweze kuungana na sisi biidhnillah. Bila shaka tupigie kwa namba hizo unazoziona, nasi tukupe utaratibu, utekeleze utaratibu huo haraka biidhnillah, nawe uingie katika orodha bora kabisa. Tunaamini makubwa yanakuja kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya tano katika masiku 10 ya Dhulhijja bila shaka itakuwa liqada'i alhawaij inda alakabir. Tutanyanyua mikono na kumwomba Allah akidhi haja zetu ambazo zilizo katika mikono ya watu wakubwa. Kama tuna haja zetu zipo kwa maraisi, basi Mwenyezi Mungu azitekeleze. Kama tuna haja zetu zipo kwa mawaziri, basi Allah azitekeleze. Kama kuna haja zetu zipo kwa wakuu wetu wa kazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni sababu ya mambo yetu yaweze kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa qahri al-a'da'i wal haibati inda al-akabir. Lakini kadhalika tutamwomba Allah watenze nguvu maadui zetu ambao wamekuwa wakiturudisha nyuma katika kila nyanja, walhaibati inda al-akabir. Lakini na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mvuto kwa watu wakuu wa kazi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.